Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tena tumekutana katika darsa yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, tuseme amini, na uzima sisi na familia zetu, na atukubalie ibada zetu tunazozifanya Ramadhani yote inshallah na masiku mengine. Leo tunaingia katika uwanja ambao uwanja huu Mola wetu mtukufu anatueleza ya kwamba ukiwa huna mahusiano mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukunyima yale yake, kwa kuwadharau watu wa Mungu, ukawa huna habari na watu wa Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayazuia yale yake kukupa. Na akaeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man tajabbara qasamahu Allah. Man tawadhaa, yeyote mwenye kunyenyekea, rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja zake. Wa man tajabbara, mwenye kufanya kibri, basi matokeo yake qasamahu Allah, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Makafiri walipoleta matatizo na Mungu, hawataki kumsikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamkejeli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu anatoa wito kwa kuleta tahadhari na kuleta judgment kwa wale ambao hawatomsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ambayo ameeleza ni hilo, waqadimna ila amali. Hiyo ni aya ambayo wanazuoni wametueleza kuwa sifatul qudumi lilhawadith, sifatul qudumi lilhawadithi wa huwa muhalun ala Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fafassaru bilawazimihi, wakawa wamefasiri kwa yanayolazimiana na qudum, wa huwa alqasdu au al-i'timadu. Waqadimna ila amalin, na tutayakusudia, ila amalin, tutayakusudia, ila ma amilu, kwa yale waliyoyafanya, tutaazimia kwa yale waliyoyafanya. Faja'alnahu, tutayafanya yote waliyoyafanya makafiri, iwe ni mema, silatul arham, iwe ni mambo ya kuunga udugu, iwe walitoa sadaka, iwe walifanya hiki, iwe walifanya kile. Faja'alnahu, tutayafanya yote hayo habaan manthura, kuwa ni vumbi tu lenye kupeperuka, halina maana yoyote. Kwa hiyo waqadimna bimaana amadna, wala yakunu bimaana tutayaendea. Hatusema tutayaendea, tutayakusudia, tutalazimika. Ila ma amilu, yale yote ambayo wameyafanya yote, min amalin, katika matendo yoyote walioyafanya, yawe yale ya kheri, sio? Yani kwa mfano mtu amefanya kwa mfano masala ya qira dhaif, kwa mfano kuheshimu wageni, kukirimu wageni, si matendo mazuri haya? Kuheshimu wageni, kukirimu wageni, silatul arham, kuunga ile arham, ighathatul malhuf, kuwasaidia wasiojiweza, au vipi? Wale wenye hali ngumu, yote fa ahbatnahu liadami liman, yote haya tutayakosesha malipo mema kwa sababu watu hawa hawana imani sahihi. Kama ni kulipo kutakuwa ni hapa ulimwenguni, Lakini ukienda akhera kutakuwa hakuna lolote. Siku ile watu wakienda akhera, basi wao watataraji kuyapata mema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshaeleza tena, ameyajumuisha yale yote walioyafanya ya kheri yote duniani, akayafanyia kwa dhamiri moja, bidhamiri almufrad, faja'alnahu, sio faja'alnaha, faja'alnahu, tutayafanya yote kama kuwa kitu kimoja namna hii, kisha yatakuwa ni habaan manthura, kama vumbi. Na haba manthur, haba ni mfano wa dirisha. Dirisha, kukiwa na dirisha liko wazi kama hivi, alafu nje kukatifuka vumbi fulani, vile vivumbi vumbi vinavyoonekana katika dirisha vile ndio vinaitwa habaan, alafu kaitwa manthura, kwamba ni habaan alafu ni vumbi linaenda zake, vumbi lisilokuwa na maana ya aina yoyote. Nini unafundishwa umma wa Nabii Muhammad? Kuna mafunzo kadhaa yanayopatikana. Mafunzo yanayopatikana ni kwamba matendo mema yanaweza kubadilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakawa hayana faida kwa mtu huyo kwa sababu mbalimbali. Narudia tena, matendo mema yana uwezo wa kubadilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale matendo yote mema tuliyofanya yana uwezo wa kubadilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakawa hayatomfaa mtu matendo yale mema kwa sababu mbalimbali. Moja katika sababu hizo ni kiburi kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama watu hawa matendo hayakuwafaa na Mwenyezi Mungu amesema atayazuia, kwa sababu kilichopelekea wasiyapate ni kwa sababu ya kiburi walichokuwa nacho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, na akaeleza Nabii Muhammad, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye mithqala dharra min kibr, kwa hadithi ya Muslim, Imam Muslim. Jambo la pili linalopelekea matendo mazuri yakawa mbele Mwenyezi Mungu hayatokufaa, sababu ya pili ni adamu ikhlasi, ni kukosekana ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watahudhurishwa siku ya Kiyama kwa hadithi iliyo hata katika Riyadhu Salihina, watu watahudhurishwa siku ya Kiyama katika vikundi vilivyotajwa katika hadithi ile ni vikundi vitatu kama sikosei Sheikh, vikundi vitatu. Kundi la kwanza ni kundi la walionacho. Kundi la kwanza ni kundi la wale walionacho. Watu wale watahudhurishwa, watawaona wenzao wakiingia peponi, wataambia ya Rabbi, na sisi tunataka sasa, vipi sisi? Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaambia hapana, nyinyi mlishasifiwa kule duniani, si mlitoa, ulitoa ili uitwe kwamba wewe ni nani? Ni Jawad. Ni hadithi maarufu hiyo. Nyinyi mlitoa kule duniani ili muitwe, uitwe Jawad, kwamba huyu bwana ni mkarimu, huyu bwana yuko hivi, huyu bwana yuko hivi. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejua yaliyo katika nyoyo, anafahamu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wala binadamu yeyote hawezi akaeleza yaliyo katika moyo wa mtu, kwamba mimi nikasema wewe bwana hutukubaliwa ibada yako, wewe bwana, hapana, itakuwa umejivika katika daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi la pili ni kundi la nani? Jihad. Kundi la pili ni ashabu jihad. Watu watakwenda jihad. Jihad ni jambo gumu, kuchukua upanga mpaka ukapigane na wenzako ni jambo gumu sana, lakini watu watakwenda katika jihadi wakihudhurisha katika viwanja vile siku hiyo, sema na mimi ya Rabbi, sasa wewe qatalta, ulipigana kule duniani, liyuqal, ili pasemwe innahu jari, sawa, kwamba wewe ni nani? Wewe ni shujaa. Kwa hiyo subiri, wewe haupo katika kundi hili.
Kundi la mwisho ndio kundi la ulama, ndio kundi letu sisi, ndio kundi la ulama. Haya, na mimi ya Rabbi nakusudia niingie. Wewe ulifanya liukala innahu alim, ili pasema kwamba huyu ni nani? Ni alimu huyu. Kwa hiyo hili jambo tunalisisitiza mara kwa mara, tunapofanya mambo haya tufanyeni kwa ajili ya Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tufanyeni kwa ajili nafsi, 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 nafsi. Siku hiyo itakuwa ni nafsi, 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 nafsi. Siku ya Kiyama itakuwa ni nafsi, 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 nafsi. Kwa hiyo tunapokaa tunawafahamisha haya mambo, tunawaeleza haya mambo, lengo ni ili Uislamu uende, lengo ni ili dini iende, lengo ni ili tufanikiwe, tushikane mikono sote tukaingie katika pepo ya Rabbul Izza. Sote tushikane mikono, tuseme amina. Sote tushikane, twendeni. Siku hiyo tukipita katika sirat, pita katika sirat pale, wako watakaopita katika sirat kalbarq, kama umeme, wako watakaopita kama umepanda kipando, wako watakaopita wanatambaa namna hiyo. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia kwamba inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirku al-asgharu, ninachoogopea zaidi kwa umati wangu ni shirki ndogo. Ile si shirki kubwa, hii si shirki kubwa, hii ya makafiri kuabudu masanamu kufanya nini, hii ni shirki kubwa. Walakin ashirku al-asghar ar-riya, au sivyo? Liyuqal, ili pasemwe kadha, pasemwe kadha. Mwenyezi Mungu atunusuru, atuhifadhi, atujalie minal mukhlasin, ni katika wenye kufanya mambo kwa ajili ya Rabbul Izza subhanahu wa ta'ala. Na dalili za ria ni nyingi. Dalili, mfano dalili za ria nitataja mbili tu. Ya kwanza, mfano mtu anaposwali akiwa peke yake, mtu akiswali akiwa peke yake hatekelezi ibada ipasavyo. Kwa mfano, ukimwona mtu utakaa pale ukutani, utaangalia huku watu wanaswali. Ukimwona mtu akiwa peke yake, Allahu Akbar, hana utulivu katika sala, hana nini, yani mtu wa, lakini anapopewa kuswalisha, baba hebu na tuswalishe bwana, basi utamuona sijida, habanduki kwenye sijida. Sio kama naeleweka vizuri. Akirudi Allahu Akbar. Ria, mtu hatekelezi akiwa peke yake, hatekelezi, au kukiwa hakuna watu hatekelezi, au akiambiwa sema kuna watu wawili au watatu, anaona sasa unaniambia mimi niseme kuambia hao hawa. Ye anataka akiona kundi namna hii, au sivyo kundi hivi, basi hapo ndo asema mbona hamkunikaribisha katika kusema? Kwa nini msingeniambia mimi kusema? Lakini la ayahdi Allah rajulan wahida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kukuongozea mtu mmoja, Mungu akajalia mtu mmoja akaongoka, khairul lak, ni bora kwako, min humri na'am, kuliko ngamia yule mwekundu. Mtu mmoja ukakaa na mtu mmoja ukamwelekeza akakuelewa, ni jambo kubwa zaidi kuliko mtu nini. Sasa bwana, hebu tuambie kidogo. Sasa mtu anaona kama unamdharau hapa, si angetafuta maalim kidogo mdogo mdogo hivi. Hebu shekhe sema bwana, shekhe sema. Sasa kukiwa na umma umejaa, atatafuta sababu mpaka aseme, na asiposema mtagombana. Dalili ya ria hiyo ni moja katika dalili ya ria, na katika swala ni hivyo hivyo. Hiyo dalili. Na dalili hizi ukisoma Wahbatu Zuhaili katika Tafsirul Munir ya Wahbatu Zuhaili, Tafsirul Munir, ametaja zile dalailu riya zote amezitaja pale. Dalili ya kwanza ni hii, dalili ya pili ni hii, dalili ya tatu ni hii, dalili namna hii. Dalili nyingine ya ria ni mtu kuhofia kusema ukweli kwa kupoteza umaarufu. Ni mtu kuhofia kusema ukweli kwa sababu ya kupoteza nini? Umaarufu.
Yuko kijana wangu mmoja nilimpeleka kusomesha mbali na hapa, mikoa ya Rukwa. Alipokaribishwa katika msikiti ule, basi yeye kama mwalimu alipewa sharti moja tu: usiwe unazungumzia wazinifu hapa, usiwe wazinifu, yani mada zako zote zungumza, lakini kuhusu mada ya uzinifu hapo usifanye nini? Usiseme, kwa sababu aliyekuwa kiongozi na aliye muasisi wa eneo lile anakaa na kimada huko Rukwa huko. Ni mwanafunzi wangu mimi, naeleza jambo langu mimi kwa sababu yule anakaa na kimada. Sasa ukifika pale hapa bwana zungumza yote, lakini habari ya nini ya uzinifu usiseme, kwa sababu mzee, au sivyo? Mzee ana nini na kimada. Si kijana yule siku hiyo akajasiri, akasimama, akaeleza ubaya wa uzinifu na wazinifu watakavyoingia katika moto wa Jahannam. Alifukuzwa, na ninaye cha ng'ombe hapa sasa hivi, alifukuzwa. Wewe huna adabu, walimu wote wakija wazungumzi, wewe unakuja kusema hapa, toka. Alifukuzwa kwa sababu ya kusema hayo. Kwa hiyo lililopo katika Uislamu, sema hii ni nyeupe, sema hii ni nyeusi. Usiseme ile nyekundu, mimi naona kama damu ya mzee hivi. Usiseme hivyo. Kama ni damu ya mzee, sema damu ya mzee. Kama ni nyekundu, sema, useme mimi naona kama damu ya mzee sina mchanganyiko kati ya wekundu na nini. Na si kama nimeeleweka vizuri. Si tumeelewana vizuri. Sema Sheikh Abdu mwaka mmoja, yeye hakusema kwa sababu aliogopa kujitangaza. Alisema mwaka mmoja alipokuwa yule mzee wa Loliondo, yule mzee wa Loliondo ni katika mwalimu pekee na mwalimu aliyesimama akawakataza watu kwenye hutuba ya Aljumaa watu wasiende Loliondo. Au unasema sivyo? Mji mzima ulizozomoka huo, mji mzima ulizozomoka hapo. Unakataza watu, unakataza watu namna hiyo. Kama nasema sivyo, semeni sivyo. Ni kweli si kweli? Lakini haikukawia wala mwezi haukufika, watu wengi walianza kumuunga mkono. Ni kweli alichosema, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Au sio Sheikh Muhammad? Wale waliokwenda Loliondo wengi walikufa, uongo? Watu wanaenda kula yale mamiti gani yale, au sivyo hivyo? Mnangali yale mamiti gani yale. Kwa hiyo aliyekuwa anatoa kikombe kenda, na waliopewa kikombe nao wamefanya nini? Alhaqu yu'la wala yu'la alayhi. Haki inakwenda juu wala haiendewi juu. Si tumeelewana mpaka hapo? Ninachotaka kusema ni nini? Palipo Muislamu ukimwona mtu anafanya jambo baya, zinaa, mkataze. Mtu anafanya jambo hili, mkataze. Kama ni bosi, mweleze. Usipomweleza na unajua ni bosi wako, kwa kuogopea kupoteza kazi, Uislamu wako ni dhaifu. Si kama naeleweka hivi? Uislamu ni Uislamu. Wakadimna, tutayakusudia ila ma amilu. Hiyo ma iliyo hapo ina maneno, baadhi wamesema ni mausul ila ma kadimu, yale ambayo walioyatanguliza. Ila ma amilu, yale walioyafanya. Ila ma amilu, manake ila a'malihim, ma masdaria, kile ambacho manake wata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema tutakusudia matendo yao walioyafanya, faja'alnahu, tutayafanya habaan manthura, kwamba hayo ni habaan manthur. Lakini wale watu ambao nafsi zao walifanya kwa ajili ya Mungu, nafsi zao walifanya kwa ajili ya Nabii Muhammad, nafsi zao walifanya kwa ajili ya Uislamu, ashabul janna. Allahumma ja'alna minhum. Ashabul janna, watu wa peponi. Unaona aya ilivyoingia hiyo? Aya hiyo ya kwanza yazungumzia kuhusu vitakavyozuia watu kuwaingiza peponi ni vipi. Kwanza ni kibri na kufri, kingine riaa nnas, sawa na mambo ya Waislamu hayaendelei kwa sababu baadhi yetu wengi wanafanya kwa sababu ya kuonekana, ndio maana mambo yetu hayaendelei. Mtaanzisha hivi jambo, watu wanne watano, haya twendeni, Tuanze kufanya. Kikao cha kwanza hicho kina mipango mingi kuliko utafikiri watanunua ndege siku inayofuata. Bwana, unaonaje hapa? Hapo kunatafutwa mwenyekiti, kutatafutwa hapo mweka hazina, kutatafutwa katibu, kutatafutwa sijui nani. Twendeni sasa. Twendeni sasa tuanze. Anzeni utekelezaji, subutu. Kila mtu anaanza kutuhumu mwenzake, lakini unaona kama unakula hela. Najua wewe unaona kama nini? Sio majungu, hakuna kitakachoendelea. Kwa sababu jambo lililoanzishwa halikuanzishwa kwa nini? Kwa ikhlas. Ni mipango tu, watu tunapanga mipango hivyo unakwenda kwenda, khalas, jambo limeisha isha. Lakini watu wenye kufanya kwa ajili ya Mungu, watu ambao watakuwa na ikhlas, watu watakuwa na iman, ashabul janna. Ndio aya inayosema, sio mimi. Ashabul janna, watu wa peponi. Yauma idhin, maana yake siku hiyo. Siku ipi? Naam, unaona tanwinul iwadh, siku hiyo, siku ipi? Yauma yarawunaha, au sivyo? Ashabul janna, watu wa peponi siku hiyo, khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, watu hao watakuwa khairun mustaqarr. Hiyo khairun ni khabarun limubtada'in mahdhuf, lahum khairun, watu hao yaumaidhin, siku hiyo, lahum khairun mustaqarra, watapata wao makazi bora. Wa man ladhi nasaba mustaqarra, haya ni jambo gani limefanya mustaqarr yawe ni mansub? Ni kitu gani hapo? Sheikh Omar upo na istiqrari ilikuja hapo ni kitu gani? Wanazuoni wamepigana vikumbo, baadhum qalu, baadhi yao wakasema dharf, baadhi yao wakasema tamyiz, baadhi yao wakasema sasa ikiwa hivyo itakuwaje? Na baadhi yao wakaeleza hivyo, wakaeleza hivyo. Basi kila mmoja ameeleza kwa namna alivyoeleza. Mustaqarran nusiba ala dharfi idha qudira ala ghairi bab af'ala minka wal ma'na lahum khairun fi mustaqarr. Tunaowaacha mtusamee, inalazimika. Watapata makazi mema watu wa peponi, watapata khairun mustaqarra, manake lahum khairun mustaqarra, watapata nini? Makazi mema. Allahumma ja'alna minhum. Lakini kilichowafikisha passport iliyowafikisha peponi, passport ya peponi ni ipi? Ni nini? Passport ya peponi ni nini? Ikhlasu nia ndio passport ya peponi. Hapana, tufanye ibada hizi, ibada zote. Ramadhani ni ibada bora kama tulivyoeleza katika Ijumaa. Ramadhani ni ibada bora. Ramadhani ni mahala pa kuchuma, lakini ukitaka kuchuma, anayeondoka kwa mfano kaenda katika jangwa la dhahabu, atakayeondoka na dhahabu nyingi pale ni yule aliye na chombo cha kuweza kubebea dhahabu ile. Akawa na gunia hivi, akawa na kitu fulani hivi. Atakayekuwa na chombo ndio atakayeondoka na dhahabu nyingi. Chombo chetu ni ikhlas. Chombo ni ikhlas. Sawa? Ikhlas ndio chombo. Haya yanayokuja madhahabu sasa, witiri, tarawehe, au sivyo hivyo, kusoma Qur'ani, kusikiliza darsa, kutoa, kuwahurumia maskini, kuwapa mayatima. Sasa ndio unakusanya madhahabu. Madhahabu yao unapoyakusanya unayaweka katika chombo. Mbegu safi unaiweka, unaipanda katika ardhi yenye rutuba. Ardhi yenye rutuba ni ikhlas nia. Ili tukaingie peponi, tupate passport ya peponi. Ashabul janna, watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Watu wa peponi yaumaidhin, siku hiyo, khairun mustaqarra, watapata wao makazi yaliyo bora, makazi yaliyo mema, wa ahsanu maqila, na mahala pazuri pa kupumzika. Manake ni qala yaqilu, sio min alqailula, Mahala pazuri pa kupumzika. Allahumma ja'alna minhum. Watu tukifika peponi, kama Qur'ani inavyosema, yaumaidhin, siku hiyo yatasaluna, sio? Watu wakifika peponi siku hiyo tutaulizana, tutakaa namna hiyo, tutakaa, tutaelekeana. Tuna malaika wale waheri wale Wana malaika wale wa peponi na hao watoto waliokufa wakiwa wadogo, hawa ni wahudumu hawa wa peponi. Basi tukikaa pale tutakuwa vipi, salama, habari salama, toka tumeachana siku ya darsa ile ilikuwaje bwana, si nilitoka hapa sijui ilikuwaje na nini na hivi, naona ni gari linipitie vile, na wewe sema na mimi basi hasa kilichokuvusha hapa, sema mimi nilikuwa nafanya moja, nafanya mbili, nafanya tatu, nafanya watu, watu watakaa watafurahi. Ukiwaza tu, mimi sasa hivi nawaza ningepata juice, basi inakuja. Ningepata tunda fulani liko karibu, ningepata hiki kiko karibu. Mungu tujalie tuwe na ikhlasi. Mungu tujalie tuwe na kheri. Maana yake shida si kutenda. Ndugu zangu, sasa hivi tunafanya, lakini kinachotupoteza ndugu zangu, shida inayokuja, mitafaruku inayokuja, kutokupatana kunakokuja, maneno yanayokuja, mioyo yetu sio safi. Ni hilo tu. Tafaruki zinazopatikana, kudharau hawa, kuwaona hawa hawafai, kuona hawa wako hivi. Haya mnayoona inapatikana katika mgongo wa ardhi ni kwa sababu ya hiki chombo tu. Hiki chombo hiki ndio kinacholeta matatizo makubwa. Sasa tukikaa peponi kuulizana, basi tahamaki tutamkosa mtu mmoja katika sisi. Mungu atuepushe. Tutamkosa mtu fulani. Lakini hapa simuoni mtu fulani hapa. Hebu kaangalieni labda, hebu hivi mtu basi angalia huko, hamna. Hii ni katika Araf, katika suratul Araf ya. Basi watu, hebu twendeni tukaangalie jahannam labda kule. Sio watachungulia katika Araf, sio? Basi watu wataangalia, watapanda kule, wataangalia chini moto, motoni, watamuona katikati ya moto wa jahannam. Huyu vipi huyu? Wewe vipi? Sema bwana, mimi bwana nilipata madhara kweli, tulikuwa tunafanya wote, tulikuwa tunaswali wote, tulikuwa tunafanya nini, lakini mimi sikuwa katika ikhlasi, mimi sikuwa katika hiki, sikuwa katika hiki, mimi nilikuwa na matatizo haya, mimi nilikuwa mchawi, msinione hivi, au sivyo? Sikuwa kule nyumbani kuna baadhi ya wazee fulani swala hawakosi hao zamani, swala swala, lakini kumbe mtu ndo anatoka kuwanga, au sivyo hivi? Swala swala, namna mimi nilikuwa hivi. Bwana yule atasema an afidhu alaina min alma, au sivyo? Basi huku mimi nina kiu kikali sana, basi tunyunyizie maji kidogo, walau maji mlionayo huko. Wala watasema vitu vya peponi vimeharamishwa kupewa watu wa wapi? Watu wa motoni. Mtasikitika, mtarudi peponi, mtaendelea na majukumu. Iwe uliyemuona motoni ni mzazi, ni kaka yako, ni mkeo, ni nani wako, ni jamaa yako. Hiyo ndio hali itakavyokwenda siku hiyo. Allah atujalie tuwe ni katika watu wa kheri. Matendo yetu tunayoyafanya Mwenyezi Mungu ayakubali, ayakubali pamoja na matatizo na haya na hiyo na yale. Na tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na mkumbuke wa yauma tashaqaqu, ndipo tu hapo ndio
Kidogo kuonana huko kwa watu wa peponi na wa motoni. Nasema kuonana kwa watu wa peponi na watu wa motoni itakuwa ni kuonana kwa aina gani? Kwa sababu leo mzungu ametengeneza simu, unaweza ukapiga video call kutoka Marekani, wewe uko hapa Dodoma, kama unaongea. Kuonana gani kwa ambao wataonana watu?
Ukweli tutaonana kivipi sijui, hiyo ni elimu ya Mungu, kwamba tutaonana kama simu, tutaonana kama nini, hilo silielewi, silijui. Lakini kuonana kulikuelezwa kwenye Qur'ani ni watu wa peponi watakuwa mahala pa juu, au sivyo? Katika Araf, katika suratul Araf watakuwa wako wapi? Wako juu na watatizama, au sivyo? Sasa uwezo wa kutizama kule chini anaoujua tutatizama vipi mpaka tumuone mtu yule, ni kwa jicho hili, ni kwa utaratibu gani? Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli tutawaona. Kwa hiyo ukienda katika Arafu, fungua suratul Arafi, katika aya hizo utaona. Sasa yale Mwenyezi Mungu anataja ni jumla, sio ule ufafanuzi kwamba sasa wale watu wa motoni tutawaona kwa jicho hili la nyama, na ukiwaona kule itakuwa ni vipi na umbali wake itakuwaje. Hii ni ilmu Rabbul Izza, ni ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Leo watu wanamwamini mzungu kuona kwamba ana akili sana kutokana na vyombo kama hivi, lakini huoni kwamba hii ni ishara tosha kwamba uwezo wa Allah ni mkubwa zaidi na hii kupita dunia, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni muweza, anayeweza bila kuwezesha. Kwa maana leo hii unaweza kuwa uko Dodoma unaona mtu Marekani, lakini pia baadhi ya watu ambao hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaona maajabu makubwa sana, lakini aya hii inathibitisha kwamba watu wa peponi wataona watu wa motoni.
Nashukuru umejazia nyama, na umejazia nyama tu, hujauliza swali hapa. Nadhani ulikuwa unatia taukidi ya kweli. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo siku sasa sisi tunachotakiwa kufahamu ni mwisho wa ulimwengu. Baada ya Mungu kutaja habari za watu wenye kibri, au sivyo eh? Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja vizuizi vinavyopelekea watu kukubaliwa matendo yao, baada sasa anaelekeza ni kwamba mkumbuke siku ya namna ya mwisho ya dunia kuondoka, ya namna ya dunia kufanyaje? Kwisha. Mfahamu ni kwamba kama ulikuwa unahisi dunia ni kitu kikubwa sana mpaka inapelekea inakupumbaza, mpaka inapelekea dunia inakupumbaza, unayaacha ya Mungu kwa sababu ya hili lipicha hili, basi mwelewe hilo lipicha lenyewe linalokupumbaza na lenyewe litaondoka. Si dunia ndio inayotatiza. Unamwambia mtu wewe, kwa nini usome Qur'an? Kwa nini hujifunzi Qur'an? Anakuambia bwana, maisha, kazi, au sivyo hivyo eh? Mambo nikirudi ni hivi ni hivi. Hapana, kinachokuzuia ni vitu viwili tu, ni shaitani na nafsi basi. Si inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, ni hilo tu. Lakini hili li dunia hili li dunia hili halina maana lote ile maana. Ni kwa sababu tumezaliwa tuko hapa tu, ni kwa sababu tuko katika mgongo wa ardhi tu. Tumeelewana vizuri? Ni kwa sababu tuko katika nini? Ni kwa sababu tu tuko katika ardhi tu. Ni kwa sababu tu tumejikuta tuko katika hii sayari, tupo katika sayari kama hii basi. Lakini haina maana hii dunia hii haina maana hii. Angalia walio na ilmu kubwa, angalia walio na ilmu kubwa hawa. Ukimsoma kwa mfano Sibawaihi, ambapo kila unaposoma nahau sharti urudi kwa nani? Amekufa ni kijana wa miaka 30 tu au 30 na kitu. Sibawaihi 30 na kitu, Sibawaihi mdogo kabisa. Imamu Nawawi kidogo kabisa, 40 na kitu, sio? Kidogo kabisa, bado kijana kabisa, mbichi kabisa, kashaondoka. Hawa wanazuoni wakubwa. Imam Shafi miaka 54. Miaka 54 bado Imam Shafi kaondoka miaka 54. Angalia utajo wake anaotajwa sasa hivi ulimwenguni. Na sisi Mungu atupe baraka katika umri wetu. Angalia. Kwa hiyo huu ulimwengu ambao unaotuhuri huu, ani mtu anaona akiitwa manager hivi, hatukatai mcheo. Mtu anaona akiitwa manager hivi, hata kule kuzungumza na watu sauti yake inabadilika. Kama alikuwa anazungumza kama hivi unavyozungumza, basi ataanza naam, ulikuwa unasemaje vile? Naam, assalamu alaykum. Basi mwambie nikapumzika, kalala. Hata kama yuko anaweza akazungumza na wewe. Kwanza ni nani anauliza? Sasa kuna shekhe mmoja akaja hapo tu anakuuliza uliza. Na kana hana futari huyo eh? Namna au si vipi? Ni kile cheo. Kile cheo. Lakini mtu aliye na imani safi, aliye na imani thabiti, mtu ambaye anaona dunia sio kitu, mtu anaona nini? Nini unazungukana nini? Nini unazungukana nini? Sasa muelewe yauma tashaqaqu samaa, kwamba sasa ulimwengu utakuja kuisha, utaondoka. Hapana kujenga dharau kwa watu sio wajua. Mnakumbuka kisa cha Uwaisul Qarani? Ni Uwaisu, Sheikh alieleza Uwaisu alikwenda mahala Anatembea hivi, alikwenda anatembea, kwenda mahala anatembea, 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 kufika mahala akamkuta shekhe anafundisha darsa baina al-maghrib, sio mpaka isha, ni Uwesu, darsa baina al-maghrib wal isha. Wale waliokuwepo wanakumbuka, na sisi pia mara nyingi amerudia rudia kwa darasani pale wa pale mara nyingi. Basi alipofika darasani kuta shekhe anafundisha na mtu. Basi yule shekhe akafika mara akateleza, kwa sababu binadamu unaweza ukateleza, unaweza binadamu ukateleza, sio kana kwamba huwezi, unaweza ukateleza. Si umeitwa binadamu? Hata kipande cha mahali unaweza ukaruka, sio badala ya kufika hapo ukaruka. Basi yule mmoja, yule shekhe yule Uwaisu, sio, akanyanyua nini mkono kwa lengo la kutaka kuna mahala shekhe kafanyaje, kateleza au anataka kutoa faida kwa watu. Wanafunzi waliokuwa pale wakamkemea, we nini shekhe anafundisha alafu na sumbua sumbua darasa, au sivyo? Basi yule mzee na Uwesu alikuwa mtu wa kawaida. Uwaisul Qarani alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa kama ana maalama hivi, lakini alikuwa ni mtu anamtii sana mamake, ni mtu ambaye alikuwa anafanya ibada kubwa sana ya kumtii mama Uwesu. Basi shekhe akafundisha darasa akamaliza. Alipomaliza kufundisha darasa, basi shekhe akaondoka. Yule shekhe akaenda, Uwesu akaenda, sasa basi naomba nilale hapa, naomba nipumzike hapa msikitini. Ambia hapa hapalali watu. Na Uwesu ni katika tabi'i, si tabi'i? Uwesu ni tabi'i kwa maana amewaona maswahaba lakini hakumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia mpango wa kulala hakuna, tutachafua chafua hapa wanavyomuona, labda mwekeni. Akawekwa katika eneo la birika kule nje, mlali nje. So shekhe yule hakumtetea, akamtizama, akaondoka, akaenda akapumzika. Alipolala, muadhini wa asubhi anakuja kuadhini asubhi ile, akakuta mzee yule amefunikwa na mwanga, mwanga mkubwa kutokea hapo alipo kwenda mpaka wapi? Mpaka juu huko, mwanga. Nyinyi mmemkataa kumhifadhi, lakini kumbe mmemkataa kipenzi wa Allah. Mlinda, amemletea ulinzi Mungu mwenyewe. Basi yule akatoka pale mbio kabisa, muadhini yule mbio, shekhe, shekhe, swala, lakini twende ukaone huko, kuna mambo huko. Umwinyi ulianza zamani, umwinyi ulianza zamani. Kuna kitu cha umwinyi, kitu ninachokipiga marufuku na nakitafutia kaburi kizikwe, lakini bado hakija sanda, bado hatujaandaa wala ardhi yake hatujaitafuta ni wapi tukamzikia huyu mzee marehemu aitwa mzee Umwinyi, au sivyo? Mpaka aje ainuke yule si nini, au sivyo? Kutoka hapo wanakwenda msikitini, wakamkuta mzee anapiga mswaki, anajiandaa na salatu subhi. Ndio nini? Kwani kulikuwa nasema nimeona hapa kuna mwanga hivi na hivi na nini. Sasa ngoja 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 tuswali kwanza, ngoja tuswali. Basi wakaswali. Walipomaliza kuswali, usimthamini mtu baada ya kumjua, mthamini mtu yoyote yule. Si kama naeleweka ndugu zangu? Kwa sababu daraja za mtu huwezi kuzijua. Uwesu, wewe Uwesu. Uwesu gani? Uwesu al-Qarani, sema ndio mimi. Mimuradi, sema ndio mimi. Ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwambia Umar, au sivyo? Ukikutana na Uwesu, au sivyo, akuombee dua ndio wewe. Asema ndio mimi. Sasa hapo na Sheikh, karibu karibu. Sasa jana naona vijana walikukosea adabu pale, walitaka useme nini, naona uliinua nini mkono, eti sasa hivi ndo anataka afahamu baada ya kumjua. Vijana hawana adabu. Kumbe adabu mpaka yeye mwenyewe shekhe pia alikuwa hana nini? Hana adabu shekhe mwenyewe, mpaka na wanafunzi wake pia walikuwa hawana nini? Kwa sababu ya kibri. Maana kuna watu mtu anapewa ilmu alafu mtu anakuwa na kibri. Hapana kuwa na kibri ukiwa na ilmu, au sivyo? Kibri cha nini?
Asema mimi niliona pale ulipopita, niliona nitaka niweke taaliki kidogo kutokana na hivi na nini na nini. Sasa shekhe unataka sasa basi naona basi nani. Basi baada ya hapo wale wakataka kuleta kuita watu, sijui kumkarimu, sijui kufanyaje. Alikuwa vitu hivyo apendi. Yeye mwenyewe alitangaza kumwambia Saidina Umar, an akuna min ghabrai nas ahabu ilayya, kuwa katika watu wasiotambulika mimi kwangu ndio inafanya nini? Ndio inapendeza zaidi. Na alimkatalia amiru daulati lislam Saidina Umar alipomwambia nataka nikuandikie kimemo huku unakokwenda ukapokelewe, akasema ile hilo sifanye nini, kama ni dua nitakuombea, lakini ile lingine sitaki. Mashindano yetu ya leo katika dunia ya leo, mashindano yetu ya leo ni watu kutaka kujulikana ulimwenguni, au sivyo? Sasa mwelewe, yauma tashaqqaqu samaa, siku kumbukeni, siku ambayo mbingu zitapasuka, au sivyo? Na ndivyo
Nilikuwa namuuliza naambia Sayyidina Umar alibashiriwa pepo na Mtume, lakini akaambiwa aombewe dua.
ndio. Katika watu waliobashiriwa pepo si yupo Saidina Umar? Saidina Umar habari zake katika majalis usania utachoka.
Sasa ilikuwaje anaombewa dua na Uwesu?
Ndio hapo tujifunze. Unaona hiyo? Sasa na ni hadithi sahihi. Saidina Umar mto Naili ulileta tabu, sio? Maji hayakutoa, ilikuwa na shida kidogo, maji yalipungua. Lakini aliandika nini? Aliandika barua Saidina Umar aliandika barua. Tumeelewana vizuri? Saidina Umar aliandika nini? Aliandika barua. Wewe mto Naili toa nini? Toa maji. Na akaitupia ile barua, na Naili ikafanya nini? Naili ikatoa maji. Saidina Umar huyo ndio anaombewa dua na nani? Na Uwais al-Qarani. Madina ilikuwa na nini? Vitetemeko. Ardhi ilikuwa na vitetemeko na nini? Alichukua bakora yake Saidina Umar akamwambia, we tulia, hapa yuko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulia we ardhi, au sivyo hivyo? Na haijatokea vitetemeko. Saidina Umar huyo, Saidina Umar anayezungumza na mtu wa maili kilomita 1500 Saria, ya Saria aljabala aljabala, anazungumza na mtu aliye umbali wa kilomita 1500, ya Saria aljabala aljabala, na anamsikia Saria kule aliko. Anaombewa dua na nani? Anakuja mtu anakaa Uwesu mbele yake, anakaa mtu anakaa Uwesu, ana jambo anataka uende, basi anaambia we bwana, hizi darasa hizi Qur'ani tunaisoma na hii tu, wallahi naomba itusafishe nyoyo zetu. Mungu ajalie nyoyo zetu baada ya Ramadhani hii insha Allah tuwe wapya kabisa kabisa. Yauma tashaqqaqu samaa, kumbukeni dunia itakapoharibika, siku ambapo mbingu zitapasuka na samaa ikija. Mwenyezi Mungu akitaja samaa anakusudia samaa kama samaa na haina jamu nini, lakini ikija samawati kinachokusudiwa ni mbingu na vilivyo ndani ya nini, ya mbingu. Khalaqa samawati, kaumba hizo mbingu na vilivyo mbingu ndani ya mbingu, na ardhi na vilivyo ndani ya nini, ya ardhi. Ndio khalaqa samawati. Ndio maana utamkuta Mungu asema idha samaun shaqat, hakusema idha samawati inshaqat. Kwa hiyo yauma tashaqqaqu samaa, samaa ya hapo inawakilisha mbingu zote. Usije ukaniuliza mbona samai ni mufradi alafu unataja mbingu. Ikija samai inaziwakilisha mbingu, ikija samawati inawakilisha mbingu na kilicho ndani ya. Ndio Mungu alivyofundi kuzungumza.
Kwa samaki ya kiadhari.
Asamaa ni mbingu kama, na hakuna anayejua mbingu hapa katika sisi sote, hakuna anayejua mbingu isipokuwa tulisema ni hizo hapo. Lakini huu unaoonekana blue sio ndo mbingu. Huu blue huu mnaoona sio ndo, ni macho yetu yamefika ukomo wa kufanya nini, wa kuona. Kwa hiyo sisi twazifahamu mbingu kwa sijui nisemaje, sio bidhati la aini kwamba twajua hii ni mbingu, sio. Lakini tuambiwa mbingu ni hizo, ni hizo, ni hizo, na tunakubali ni hizo, lakini dhati ya mbingu kuna mtu anaijua? Hakuna. Haya ni macho yamefika mwisho, hayawezi kuona tena. Ndio Ubluu kama ubluu kaonekana, ni kama vile hii ardhi ikisawazishwa hivi ikawa ni ndefu, huwezi kuona mpaka mwisho. Kule ukitizama utaona nini? Macho yanafika mwisho wa ukomo kufanya nini? Wa kutizama. Panda ndege ukienda hija, inshallah Mungu atupeleke hija. Sasa mtu hujaenda hija, alafu dua inaombwa, alafu ni Ramadhani, inawezekana malaika wa heri wako hapa. Kwani hapa hamna malaika? Alafu tunasema Mungu atupeleke hija, alafu mtu anasema amina, kalegea kabisa amina. Au sivyo? Na au unasemaje? Ndio binadamu tulivyo. Mungu atupeleke hija. Amin. Mungu atupeleke hija Waislamu. Hapana kusema sasa mimi nitakwendaje maskini nini nini nini. Mimi hapa maskini lakini nimekwenda hija. Sheikh Abdu kenda hija tena mara mbili, au sivyo? Mimi nimekwenda hija. Watu hapo hapa hawajiwezi, wamekwenda wapi? Hija. Hija anayekupeleka ni nani? Ni Allah mwenyewe. Na Sheikh Abdallah yuko imamu huyu. 90% ya maimamu hapa, 90% au 80 wamekwenda wapi? Wamekwenda hija. Kwenda hija. Sasa ukiwa juu kule mbinguni kule unavyokwenda, hatusemi mbinguni juu. Yaani zamani nilikuwa nafikiri kwamba yale mawingu saa zingine unaitizama wapi? Ukiwa kwenye ndege yale mawingu yale unaitizama chini. Lakini kama utafanikiwa labda utaona hivi kwa kule ukaona kama ishara mbingu, sio? Bado utaona blue hii hii, au sivyo? Uko juu lakini bado utaona blue hivi hivi. Maanake macho yamefika mwisho, hayaoni tena. Na kila unapopanda kwenda juu ndio pumzi zinafanya nini, au sivyo? Maajabu ya Mungu, yaani ukiwa unapanda kwenda juu ndio pumzi zinapanda. Siku hiyo yauma tashakaku samaa, tena hizo mbingu zitapasuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatilia mkazo. Akisema tu mbingu zitapasuka inatosha, asema bilghamami, yani ma'al ghamam, pamoja na haya mawingu mnayoona yote. Hiyo bei inafidisha maia, pamoja na mawingu yanayoonekana hayo. Haya mawingu mnayoona. La ilaha illallah. Sijui tutakuwa tuko katika maeneo ya vipi siku hiyo. Naam Sheikh.
Kuna wale wanasayansi ambao wanakuwa wanasafiri wanasema kwenda mwezini, lakini wanasema wamefika kwenye mbingu mpaka mwezini wamefika na wanapita baadhi ya mbingu. Na hapa tunaona kwamba mtu hawezi kuona zile mbingu. Sasa hukumu yake hapa nataka kuelewa vizuri.
Watu wanakwenda mwezini, sio mbinguni. Kutoka hapa mpaka mbingu ilipo ni miaka 500. Ndivyo baadhi inayotajwa. Miaka mia ngapi? 500 karibia, au sivyo bwana?
Kwa sababu hizi mwezi sayari zote ziko katika samaa dunia.
Ni sayari hizi zote zipo katika samaa dunia, kwa sababu hata mwezi uko duniani. Huu mwezi uko wapi? Nadhani hapa mbele tunapoendea kuna tutataja habari ya tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja. Hapa mbele tutataja buruji. Tutataja buruji kwa maana vituo vya jua hivi, ili jua lina vituo vyake. Alafu tutakuja eleza, je, sasa hivi jua liko katika buruji gani? Nitakwambia. Kwa mfano hivi sasa jua liko buruji gani? Hii ni katika mambo ya duniani hapa. Sio mtu anapokwenda mwezini kaenda mbinguni, shekhi. Intabi. Inshallah Mwenyezi Tumeelewana ndugu zangu? Siku hiyo wanuzila malaika tanzila, watateremshwa malaika. Sio kuteremshwa kimaanawi, tanzila dhatia kabisa, tanzila, malaika watashushwa siku hiyo. Ya Allah. Na almulku alhaqu yawmaidhin lirrahman. Walimu wetu wanataka tuseme hivyo. Hiyo alhaqu ni naati ya almulku, sio ni habari ya almulku. Almulku alhaqu, ufalme wa kweli, ufalme wa haki, yaumaidhin, siku hiyo hiyo, lirrahmani ndio jara na majrur, habari ya ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almulku, ufalme, yaumaidhin, siku hiyo, ufalme huo alhaqu wa nini? Wa kweli, Lirrahmani ni wanani? Aya kama hii wala hatuwezi kuelezea sana, kwa sababu ukituelezea itatutoa machozi. Ndo aya za mwisho alizofasiri Sheikh, alafu akawa ametoafu, ameondoka katika dunia. Hata ukitizama katika klipu zile, ndio aya za mwisho mwisho alizofasiri katika Suratul Hajj. Katika Suratul Hajj alieleza sana siku hiyo, almulku limanil mulku liyawm lillahi alwahidul qahhar. Alieleza sana hapa, na ndio aya za mwisho, aya za mwisho alizofasiri shekhe. Na aya ya mwisho miongoni mwa aya alizozieleza sana ni aya hiyo na aya ya tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Sio aya, maanake maelezo ya wale makafiri, au sivyo? Watu wakasema kwamba hiyo ni hadithi, sio hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh akasema hapana, hayo sio maneno ya Mtume. Mtume ni maasum, atazungumzaje maneno kama hayo? Ndio maneno ya mwisho aliyozungumza Sheikh alipomaliza darsa ile, basi hakuweza kumaliza. Tumeelewana vizuri eh? Wakana yauman ala alkafirina, iwe siku hiyo kwa makafiri. Na tunasema kila wakati tunafasiri hivyo, iwe iwe iwe. Hiki Kiswahili cha wapi? Usije ukasema ni cha Kidodoma. Hapana, hiyo kana inafidisha istimrar. Kana ya Mungu ni ya istimrar. Kana zetu hizi, kana za kwetu, kana zaidun jalisa hizi mnazopenda kuzisoma machuo ni ya inqitai. Maana yake usema kana zaidun jalisa, amekuwa zaidi ni mwenye kukaa, maana yake kuna wakati atasimama. Lakini Mungu wa kana Allahu ghafura rahima ni istimraria, kwamba Mungu siku zote hiyo ndio sifa yake. Mungu siku zote hiyo ndio sifa yake, kwamba yeye ni ghafura rahima. Kwa hiyo awe Mwenyezi Mungu katika sifa zake, au sivyo? Namna hiyo. Wakana yauman, iwe siku hiyo, ala alkafirina, kwa makafiri, asira. Siku hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa siku hiyo kwa makafiri ni siku ngumu. Kwa nini kusema hivi? Manake ala alaks, kwa waumini itakuwa ni siku bora, au sivyo? Wala hatuna shida. Siku ya Kiyama kuna shida gani? Na lililopo ni kitu gani? Kilichopo kwetu sisi ni kitu gani? Ni kufa na pasipoti. Pasipoti ni amalu saliha biniyati sadiqa. Mwenyezi Mungu anakuruzuku kalimatu shahada. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na niyatun sadiqa, imanun sadiqa, ukiwa wewe mambo yako ni ya Mungu, unakufa na shahada. Ukifa na shahada na hali kwamba unamkubali Mungu wako, nini shida? Na yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mungu hahalifu kiaga chake. Mungu alivyosema ndivyo alivyosema. Wallahi unaondoka katika ulimwengu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Majuzi juzi nimehudhuria mzee wangu mmoja, alikuwa akiondoka katika ulimwengu, yuko katika sakarati, amekaribia, hajafikia sakarati, amekaribia. Hata aliponisikia nimefika pale, alifanya macho yake kuyachezesha kunitizama, hakuweza. Lakini neno lake la mwisho lilikuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na siku hiyo ilikuwa mazishi yake, na mimi nilikuwa kidogo siko vizuri kiafya, lakini ni katika niliyosema mpaka nitateremkia kumzika, teremkia nikamzika. Kwa sababu amekufa na shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mungu na sisi aturuzuku shahada ya Rabbi. Wakati wa kuondoka katika ulimwengu. Inshallah, naona nimechukua muda wenu mrefu, ni kutokana na hivi ilivyo, na kesho inshallah tutaeleza kuhusu habari za Uqba, za Utba, za Uqba. Uqba ni katika watu wa ovyo katika ulimwengu huu, katika watu waliokuwa ni watu wa ovyo ni huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt, mtu mjinga kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli Uqba, mtu wa ovyo. Sasa na sisi tusije tukawa ni watu wa ovyo, tutatizama huyu bwana alikuwa na matatizo gani. Wafaqana Allah lima yuhibbu wa yarda. Na muda umekimbia kweli. Namba baba.